Ya Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwamba ni kweli tumepata mgonjwa mmoja wa corona na amepatikana kwenye mkoa wetu wa Arusha, na kwa mujibu wa taarifa huyo mgonjwa alishuka jana akija na ndege ya Rwanda Air, akashuka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA na akaja kwenye hoteli ambayo inaitwa Temi Valley Hotel, hoteli ambayo tuko mpaka sasa, na baadaye akaenda kwenye hospitali ya Mount Meru akachukuliwa sample ikapelekwa Dar es Salaam ambako ndo kuna maabara yetu kwa ajili ya kupima sample mbalimbali. Na leo tumepata majibu kwamba ni kweli huyo mgonjwa amekutwa na maambukizi hayo ya virusi vya corona. Na tulichokifanya sisi kama serikali kwenye ngazi ya mkoa, kwanza ile hoteli ambayo mgonjwa huyo alikuwa amefikia tumeifungia na hakuna mtu yeyote ambaye ameruhusiwa kutoka wala mtu mwingine yeyote kuingia kati ya wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na wahusika wote ambao walikuwa wanakaa kwenye hoteli hiyo. Lakini hatua ya pili ambayo imechukuliwa ni kuchukua sample ya wale wote ambao wapo kwenye hii hoteli, na hizi sample leo zitasafirishwa kwenda Dar es Salaam ili pia zile zikaangaliwe kwenye maabara na tuweze kujua kama kuna wengine ambao wameweza kuambukizwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia hatua ya tatu ambayo tumechukua kama mkoa, tumetenga eneo maalum kwa ajili ya ikipatikana mgonjwa yoyote kama huyu ataenda kuwekwa hapo kwa ajili ya kuchukua hatua zote za msingi za kitaalamu. Na kama mnavyoona sasa hivi ndo tunamchukua huyu mgonjwa kutoka kwenye hii hoteli tunampeleka kwenye hilo eneo ambalo limetengwa maalum kimkoa kwa ajili ya kushughulikia mgonjwa yote ambaye atapatikana kwenye hali ya namna hiyo. Ushauri wangu kwamba Watanzania waendelee, wa mkoa wa Arusha waendelee kuwa watulivu, kwa sababu serikali imeipa uzito na ustahili ugonjwa huu, na ukizingatia kwamba wale wote ambao wanahusishwa na network ya huyu mama, serikali imeshafanya utaratibu na kuhakikisha kwamba wote wanapatikana, na hata yule dereva taxi ambaye alimtoa kule KIA kumleta hapa, na mwenyewe pia tumeshapata taarifa zake. Tutahakikisha pia na familia yake na yenyewe pia inachukuliwa sample zinapelekwa kwenye maabara na mwisho wa siku tuweze kupata majibu kamili. Kwa hiyo kwenye hoteli hii kuanzia leo imefungwa na hakuna mtu mwingine yoyote atakayeruhusiwa kuingia wala kutoka, ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti maambukizi.